Muhimu zifanye semina kwa wenye viti wa serikali za mitaa, tena kwa kuachiana nafasi. Wa kwanza niliyemhitaji afanye ni TRA, na amekubali. Katibu tawala wa mkoa, andaa siku yako na wenye viti hawa TRA. Tunataka wafanye nini? Mjue kwamba mnaongoza watu kwenye mitaa yenu. Kuna umuhimu wa watu kulipa kodi. Kuna umuhimu wa watu kujua miradi inayotekelezwa ni concept ya watu kuchangia kwa kulipa kodi. Anayetakiwa kutoa hayo maarifa ni mtu wa TRA. Lakini je, wana human capital ya kutosha kushuka kwenye kila mtaa? Kwa nini wasiwaiteni nyie mara kwa mara, angalau hata mara mbili kwa mwaka, kuwaeleza kuhusu umuhimu wenu na umuhimu wa kusaidia wakurugenzi katika kuhakikisha wananchi wanapata elimu ya kukusanya mapato? Kwa hiyo TRA ameshakubali. Nataka pia katibu tawala mkoa awaandikie pia Wizara ya Ardhi waje wafanye semina kwa watu hao. Awaandikie watu wa Wizara ya Habari ile ya ndugu yangu Jerry Silaa kuhusiana matumizi ya mitandao na nini cha kujibu unapokuwa kwenye magrupu mbalimbali, ili mwisho usije kuonekana mwenyekiti mlevi usiye na maarifa. Nimeelekeza pia Wizara ya Ujenzi pamoja na TAMISEMI yetu tufanye pia semina hiyo, TARURA na TANROADS, tuungane kuhusiana na nini kilichoko huko kwenye mabarabara na namna ya kujibu wananchi kuhusu miradi hiyo. Sasa tunasema tu mwenyekiti huyu, mwisho wa siku jina lako likija kupita kwa mzee Gaddafi hapa linakatwa juu kwa juu pap. Imetokea mahali chama walisema hili jamani lijizi, hatuwezi kulipa, wakakata pap. Yule jamaa kahamia chama kingine. Alipohamia chama kingine, washikaji kule wakasema, wamesema huyu ni mwizi, basi tunamtaka mwizi mwenzetu. Nawaambia ni ukweli, ameshinda. Kwa hiyo kuna muda nendeni mkaangalia what is the root huyu mtu kuwa mwizi. Nini maana ya root? Kwa mfano sisi kwetu, nyewe wachungaji mnakumbuka hata ili Yuda Iskarioti ilikuwa ni liweka hazina, alinaiba iba, linadokoa dokoa. Yesu alikuwa anajua kabisa huyu jamaa ni mwizi mwizi. Na alikuwa anajua kwamba Yesu atakapotangazwa kuwa mfalme wa kule ile nchi ya Uyunani kule Uyahudi kule, lenyewe litakuwa ni waziri la fedha. Kwa hivyo hela alianza kuvitamani muda mrefu. Alianza kuvitamani muda mrefu, na Yesu akaona ishara ya usaliti. Sasa kama wanafunzi wa Yesu walikuwa 10 na ngapi tu, akatokea mmoja kama msaliti. Kwani sisi hatuwezi kuwa na watu kadhaa wakatokea pia kuwa wasaliti? Lakini usaliti ni roho inayoambukiza. Lazima tujenge msingi wa kutawala taifa letu. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, nishukuru sana serikali ya Korea. Tunaita Republic of Southern Korea au Republic of Korea. Hawa watu kama mmesikia, Mheshimiwa Rais alikuwa kule Korea. Na sasa kuna mjadala wa kuijenga upya Muhimbili. Watu wanaotajwa kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuijenga upya Muhimbili, serikali ya Jamhuri ya Korea. Ukizungumzia baadhi ya miradi Korea, na uzuri wa watu wa Korea, hawajui miradi ya kuchakachua. Yaani kuchakachua wanakuja kusikia Tanzania. Nini maana ya kuchakachua? Wao ni watu wa quality. Kwa hiyo Ambassador of Korea, we thank you very much for your support. And of course, you not get tired to continue supporting us. We are with you. We are together also with your government. Tuna appreciate. Hawa ndio watu wa kazi. Lakini mwisho tena zaidi, Mheshimiwa Waziri, tunaomba tutazame sana mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam tuna matatizo makubwa mawili. Tatizo letu la kwanza, kuna baadhi ya maeneo mengi mtandao wa maji bado haujafika. Na hii yote ni kwa sababu gani?
Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri, ni moja ya mkoa unaokua kwa kasi sana. Ukilala ukisinzia limeota jengo. Ukilala ukisinzia limeota jengo. Kwa hiyo kutokana na kukua sana kwa mji, watu wengine wanaamua, nilikuwa nazungumza na mkuu wa wilaya, wengine wanaamua anaenda kujenga kwenye vimilima huko nyuma huko. Alafu akishajenga kila kitu anatokea hadharani. Hatuna barabara, hatuna umeme, hatuna maji. Sasa unajiuliza, brother, mbona umeruka hatua nyingi hapa katikati, umekwenda kujificha peke yako huko, barabara inakujaje? Alafu maji nayo inakujaje sasa umeme? Kwa hiyo kumekuwa pia ni miongoni mwa mkoa ambao kumekuwa na majenzi holela kwa kasi kubwa sana. Kuna barabara wataungana mimi au wenye viti mtakuja kuwafundisha. Kuna barabara ina hela sasa hivi ziko mkononi za Benki ya Dunia, lakini wananchi wameipeleka serikali mahakamani. Benki ya Dunia inasema hatuwezi kutoa pesa kama kuna kesi. Kwa nini? Kwa sababu barabara inabidi ibomoe angalau nyumba mbili ambazo zimesogea wapi? Barabarani. Kwa nini? Kwa sababu ya majenzi holela. Kwa hoja yangu ya msingi ni nini? Ni kweli kuna baadhi ya maeneo mtandao wa maji haujafika, lakini pia lazima tujue kwamba na sisi tumekwenda kwa kasi sana katika majenzi holela ambayo mwisho yanafika wakati yanasumbua. Moja, kupitisha miundombinu ya maji taka na vitu vingine. Tunakubali kwamba tulichelewa sisi watu wa serikali kupeleka hizo huduma kwanza, ili wewe uje ukae eneo ambalo liko salama. Lakini na wewe usichukulie hiyo weakness ukaanza na wewe riadha hapo hapo. Kwa hiyo lazima tutegemeane. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hilo ni la kwanza. La pili, kwenye yale maeneo ambayo maji yanatoka lakini kwa mgao, wananchi nao wanaomba sana, basi angalau ule mgao usiwe kwa muda, kwa interval kubwa, usiwe kwa muda mrefu kidogo. Kama ni siku mbili basi kweli siku mbili, kama ni siku moja basi sio kweli siku moja. Nafikiri unafahamu kwamba Dar es Salaam production ya maji yetu wakati fulani huwa inakuwa zaidi ya lita milioni 5 na 90. Milioni 5 laki 9 nadhani, au milioni 5 something like, wenzangu wanajua vizuri. Milioni 590. Milioni 590. Lakini uwezo wetu sisi wa matumizi ulikuwa almost kama milioni 545. Na kuna wakati production ili slow down kwa sababu ya kule ule mtambo ambako Mheshimiwa Waziri mmekwisha agiza ile mitambo karibu ya bilioni 6 kuja kufungwa ili angalau maji yaweze kusukumwa vizuri. Kwa hiyo kwa maana ya production hatuna tatizo kubwa sana. Tatizo letu kubwa ni sasa kupipe ili maji yaweze kwenda kwa Watanzania. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, miundombinu ya maji taka mingi kwa kweli kwa sasa ni chakavu. Juzi nimeona amenipigia picha hapa kwenye wilaya hii hapa, nafikiri Mheshimiwa DC hapa ofisini kwetu hapa kwa pembeni pale wamepiga simu, lakini nikamwambia Engineer Bwire akaja kutake actions pale haraka pamoja na wenzetu wa jiji. Ni miundombinu. Zamani ilipojengwa mji wetu huu uliangalia watu kwa namna walivyokuwa, lakini kwa sasa hali imekuwa ngumu kidogo. Dar es Salaam hii ni watu wanajaa tu. Na ndio maana unakuta mtu mwingine anajaa na sasa Dar es Salaam joto, joto, foleni. Kimoyomoyo unasema kwani wewe hujui kwa nini Mungu aliumba Mufindi kuna baridi? Kimoyomoyo unasema wewe hujui kwamba Lushoto kuna baridi, si uende? Dar es Salaam foleni sana. Lakini yeye mwenyewe jana anaendesha gari lina kanamba E. Jana ameenda kununua gari. Yeye mwenyewe anasema foleni sana. Lakini jana yeye mwenyewe ameenda kununua gari. Sasa unajiuliza, si ungeacha upande wenzio? Dar es Salaam ina ladha yake. Yaani hata tungekanyagana hatoki mtu. Kwa hiyo hiyo ndio maana yake ya Dar es Salaam. Yaani hata tungekanyagana pana ladha yake. Kwa hiyo tuvumiliane kwenye baadhi ya changamoto kwa sababu kila mmoja anajijia mwenyewe. Unasema brother Joe. Hapa ndio maeneo ambayo mimi wakati nikiwa mwanafunzi, Mheshimiwa Waziri, namalizia tu hii. Nilikuwa nimeweka pochi hapa. Nimeweka 10,000, jamaa kachomoa 10,000 ile bila mimi kuona, akalipa nauli. Yeye kwake akalipa.